Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuendeleza darsa zetu mbalimbali na kufundishana mambo mbalimbali ya kheri na kukumbushana mambo ambayo katueleza Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza, basi ni vizuri kukumbushana na kupeana faida inshallah. Chaneli hii bila shaka ni nzuri sana na ina mambo mazuri sana na ina mambo mazito sana utakapokuwa unaifuatilia mara kwa mara. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah katika kufuatilia darasa hizi na katika kuzitoa darasa hizi. Leo kwa uwezo wa Allah nimekujia na hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, thalathu man kunna fihi hasibahu Allahu hisaban yasira wa adkhalahu aljannat. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mtu atakayokuwa nayo, basi hasibahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu siku ya Kiyama hisabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Mambo haya matatu ukiwa nayo Muislamu, basi hakikisha siku ya Kiyama kwa Allah atakuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi bila mashaka na atakuingiza peponi. Kwa thalathu, mambo matatu, man kunna fihi, mtu atakayekuwa nayo, basi hasibahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhesabu mtu huyo siku ya Kiyama hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Lakini pia sio kumhesabu tu, wa adkhalahu aljanna, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo siku ya Kiyama akiwa na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, tu'ti man haramaka, mpe aliyekunyima. Kama kuna mtu aliwahi kukunyima kitu baada ya kumuomba akakunyima siku fulani, basi na yeye akija kukuomba usimnyime, unatakiwa umpe. Kwa mtu aliyekufanyia ubaya usimlipe ubaya, isipokuwa mpe mtu aliyekunyima. Jambo hili ni la kwanza. Tu'ti, mpe man haramaka, aliyekunyima kitu chochote uwe mpe. Jambo la pili, Mtume anasema watufi amman dhalamaka, na umsamehe mtu ambaye aliyekudhulumu. Mtu yoyote aliyekufanyia dhulma, wewe unatakiwa msamehe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ndio kila kitu. Na jambo la tatu, Mtume anasema watasil man qata'aka, na umuunge ukoo mtu aliyekukata ukoo. Mambo matatu haya, mpe mtu aliyekunyima, na pia umuunge ukoo mtu aliyekukata ukoo, na umsamehe mtu aliyekudhulumu. Mambo matatu haya ukiwa nayo tu, Mtume asema thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mtu atakayekuwa nayo basi hasibahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhesabu mtu huyo hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Jambo la kwanza akasema mpe mtu aliyekunyima. Jambo la pili akasema umsamehe aliyekudhulumu, na jambo la tatu umuunge ukoo mtu aliyekukata ukoo. Ukifanya mambo haya siku ya Kiyama, basi Allah atakuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi, na pia atakuingiza katika pepo yake siku ya Kiyama kwa uwezo wake na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni faida ambazo tunazitoa ili watu wawe nazo na wazifanyie kazi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa Kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.